Amini, amini ninakwambia, ili Mungu ajitukuze kwako, anahitaji aone imani yako ikiwa imesimama juu ya kumwamini Mungu. Ili Mungu akutendee, anahitaji imani yako wewe kama wewe ikiwa imesimama katika kumwamini Mungu. Ndio maana nikasema kataa imani ya kutegemea watu, usitegemee mtu. Madhara ya kutegemea mtu nimekwambia ni haya hapa. Huyo mtu akija kufanya faulo, akija kukosea, kaanguka, unasema na huyu ameanguka, amefanya haya, basi mimi kama ni ulokole basi mimi kama ni utumishi basi, kama basi na mimi kama ndio hizo imani basi. Yaani unaacha imani kwa sababu ya mtu fulani uliyemuona, ulikuwa unamtegemea, amefanya tofauti. Lakini ukiwa na imani ya kwako ya kujitegemea, yeye aanguke, wewe unaendelea kumwamini Mungu. Yeye afanye tofauti, wewe unaendelea kusimama na kumwamini Mungu. Hiyo ndio faida yake. Kumbuka tumesimamia hilo andiko la Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Katika andiko hili tunajifunza kwa habari hawa wanawali 10 ambao Yesu anafundisha. Huo ni mfano Yesu alikuwa anatolea tu. Amen. Ni mfano alikuwa anatolea tu Yesu, lakini ndio uhalisia. Anasema wanawali 10 hawa, watano walikuwa ni wenye busara, manake wenye akili. Alafu na hawa watano wengine anasema walikuwa wapumbavu. Sasa hawa wapumbavu, nimekwambia upumbavu wao ulitegemea kwa sababu walitegemea wenzao. Wameambiwa mbebe mafuta kwa ajili ya harusi. Itakapokuwa bwana harusi anaingia, kila mtu awashe mafuta yake. Wenyewe hawakubeba mafuta ya kutosha, wakitegemea tutaazima kwa walio na mafuta. Sikiliza, ngoja nikwambie kitu asubuhi ya leo. Jitegemee wewe kama wewe kwenye mambo ya imani, simama wewe kama wewe, usite.